Pepe mimi naona kabisa haya mapepe haya. Kwa hiyo ndio hivyo sasa, tupoteni au vipi?
Fresh.
Eh, mchongo usiku sasa.
Sasa mimi mumeona hapa dakika za mwisho mimi nilikuwa namzuka. Mimi ulivyoniambia tukutane maskani tumeona nimevaa kila kitu, yani nipo full, nilikuwa namzuka hata sasa hivi.
Da, ola Bobo.
Poa.
Vipi ndugu yangu?
Fresh kama kawa.
Ah, kama kawa ila nini? Yaani nilivyokuona tu na pigo zako, yaani mundani na mali, afu mali inakufaa yani.
Yaani unamaanisha ni hiyo mali inaendana na mimi.
Eh. Yaani kuna kishati, kuna suruali na kuna kiroho yani. Na ubishore kupo nao. Yaani kutokea unatokelezea zaidi ya hapo yani. Eh, sasa tuongee sana.
Basi toa tuione basi.
Yaani shida yangu shilingi 5,000.
5,000 tu.
Eh, sasa sikiza.
Basi toa tuione.
Kishati hiki hapa na sana kiroho ndio hiki hapa. Hiki ndio kile kama
Ah. Kwa hiyo mwanangu 45 au 32 chekea ya maovu.
vipi kwani bro?
Unaweza ukaniambia mpata wapi hivi vitu?
Ah, yaani hizo nguo hizo, yaani mimi si unajua ndo mishe zangu hizo, yaani hizo katika harakati zangu, alafu mimi ndo nauzaga uzaga hizo nguo, yaani hizo ndo zimebakia yani.
Unaweza ukaniambia mpata wapi hivi vitu?
Vipi kwani bro?
Sikiliza nikwambie mwanangu. Hizi nguo ni za kwangu, nani nimeibiwa? Kwa hiyo ndio ulimtuma aje kunibia au sio?
Hamna bro, yaani mimi sijamtuma, yaani hizo nguo hizo, yaani hizo nguo mimi kuna mdau wangu ndo kanigaia.
Oh, sikiliza. Wewe unajikuta mwizi au sio?
Hamna bro, yaani ile changamoto tu.
Wewe unajikuta mwizi?
Unaona?
Shida yako ujipendi. Kila unapokaa unataka kujiegemesha. Sasa una umetoka na uchafu. Unaonea huruma mimi ninavyofuafua kila siku. Afu nikikwambia nisaidie unakataa. Weka nitafua, weka nitafua, mwisho wa siku ndio imeisha hiyo. Nakujua?
Na ndo umekasirika.
Ah, unakela. Wewe unaacha basi kuegemea egemea sehemu.
Sawa, nimekuelewa. Nikwambie kitu. Nataka kufanya bonge la surprise yani. Haki ya Mungu.
Maajabu.
Vipi?
Kama kaa ile ile hapo.
Sana ozi. Doa.
Good.
Kama kaa osi.
Good. Sio unaenda wapi sasa?
Vipi mchumba?
Mbona unazingua?
Vipi mzee? Magaa osi.
Fresh.
Dua.
Utawala.
Nakubali mwanangu.
Yeah.
Aha, vipi tena mbona le maskani le chula nini le?
Sio chura.
Ah.
Yaani kama unavyomuona pale. Au kama ulivyomuona alivyokaa. Umeona bwana?
Ndio. Yeah.
Yule yani ni shemeji yako, si unajua zile.
Yeah.
Yaani kokoto unapomuona. Kokoto unapomuona na baria umuone leo umemuona na baria ambaye umuelewelewi.
Eh.
Mikao yao sio ile mizuri.
Eh.
Wewe niambie mwanangu, mimi nishakufa nishaoza, yani nipo nyanga nyanga tika tika.
Yaani mwanangu, yaani wewe umeingia katika mfumo. Umeingia katika mfumo wa porojo. Kakutupa huku, kakutupa huku, kakuchukua, kakumwaga huku. Eh? Yule mchumba yule atakuwa, mimi nahisi atakuwa na UTI yule baba. Yule UTI usione ile dude nyuma kule pantamu sijui nini ile kubwa. Baba angalia, afu mwanzo uko nyuma kuwa hivyo. Yaani mwanzo uko nyuma huko, ah wewe kuwa hivyo ndugu yangu. Yaani maana yake wewe ulikuwa unamkata porojo. Ushaona? Mimi nilikuwa namkata wewe mwanao yule nani? Ah, Mazuna.
Mazuna.
Ushaona? Kwa hiyo maana yake na wewe vile vile ushakuwa mtu wa tatu. Maisha gani ndugu yangu? Wakati mimi na wewe maana tulikuwa tunajua ile ndo ile oi, unajua. Kumbe naye mwanangu sasa hivi leo ushalegeza na niu. Ah, Noma mzee.
Oh, yule mtoto sikuficha yani. Yaani sio kama kaniroga, sio nipoje nipoje. Yaani kuna muda unajua zile. Yaani nilikuwa na yeye. Yaani nasahau kabisa, yaani nasahau kuna vitu ambavyo vya kufanya sometimes vya muhimu. Yaani nalegea kabisa, ninakuwa kama mlenda yani. Yaani akinitupa huku na mimi natupika, akinitupa kule na mimi natupika. Yaani kanifanya kama msukule. Mimi penzi lake mwanangu limeingia kweli yani kwenye moyo penzi lake, sio masiara ni. Yaani kama maji ile kinani afu nishakuwa mimi baria afu ndo nishazama kweli.
Ah, wewe mwanangu tayari wewe tayari usha na nini usha left wewe. Sema baridi. Mazali ushasema upendo shemeji afu mwewe siwezi nikakupinga wala nini. Sema angalia, unajua angalia depo zenu hizo. Sio mnafagilia chumba ile dakika za mwisho atakapewa wale. Sema baridi, mimi nishakuelewa maisha ya kiuni. Sema nini? Hapa yeye umeona hapa? Mimi nishashinda kwa maana dogoli ile hapa ile. Wewe wachukua kana wasichana wachukana baridi. Naenda kutafuta mbele.
Kwa kupata kwa wewe tena ndo leo mimi kucheka na wasichana ile baridi au vipi?
Kaporojo, hayo maneno yako ambayo unaniambia mimi siyaelewi kabisa. Nataka hela yangu. Inawezekana vipi? Yaani mzigo umeshauza, umekula hela afu unakuja kuniambia sijui wewe nimezingua kitu gani? Nipe hela yangu bana.
Yaani wewe umezingua, umenigaia mzigo mimi nikauze, kumbe ule mzigo wenyewe mavi. Unaona? Mimi napita katika hatua zangu mbili tatu nakutana na jamaa, namuelekeza mazingira namgaia mzigo, kumbe mzigo ndo mzigo wake. Afu unaniletea mimi mavi. Yaani nusu mimi nielewe leo ni wawe, kanipigia paka kelele za wizi. Afu unakuja unadai hela kia sala sala tu. Wewe vipi wewe?
Yaani ule mzigo mimi nimeiba, lakini kama sijaiba tu. Kwa sababu ule mzigo mimi nimetumia jasho. Yaani wewe umeshaanza kuchukua hela huko, sijui umeenda kuonga, sijui umenunua nini, sijui umefanyaje, alafu unakuja kunielekeza tu hapa, oh sijui nimezingua, mimi nimezingua nini bana? Naomba hela yangu, mimi nataka hela yangu. Haiwezekani huyo mtu akakuletea habari zako ambazo yaani sikuelewi tu, nataka hela yangu.
Mimi hela sina, usinizingue kabisa. Yaani ukita ile nitakuja nitakufumua mishuti. Na kwanza usiniletee hizo depo. Sawa? Mimi si mahindi yani, kwa sababu kwanza wewe umenijazia umati, afu umenizalilisha vya kutosha yani, umenivua vyeo yani. Mimi sitaki kufanya biashara ikafeli. Na biashara zangu zote zinaenda hivi. Unakuja unaniletea biashara sio vipi wewe?
Mimi nilijua tu, mimi nilikuamini, lakini mwenyewe nawe ushazingua. Wewe unashindwa kupambana naye yule. Da.
Bana mimi kama unaongea ongea chapo, mimi na haraka mwanangu. Unaona najua mimi mzee wa rais kali.
Mbona nduki mbio leskari mchongo nini hapa?
Hapa mwanangu kuna mchongo mdogo hapo alinikabidhi porojo. Unajua kama unavyonijua mimi mtu wa harakati nyingi.
Ndio.
Ya mimi kila kukicha mimi nawaza hela tu mwenzako. Kwa mchongo mdogo hapa nikabidhi nini? Nikausebenze nikamwambia mwanangu kutoka na nikabidhi mimi huo, wewe ondoa shaka tu, wewe chekelea mihela tu. Ya, yani wewe kama saa 62 tukikaa ndote meno tu. Ya, ndo nimemuelekeza hivyo mwanao, umeona huo?
Ndio uone.
Uone manake nilivyomuelekeza mwanangu nikamuelekeza akaangalia nini leo akasema da uone kombe kwa manake hapo yenyewe mihela tu.
Kama amekupa ukasebenzi au vipi?
Ya, nikasebenzi.
Kama amekwambia ukanyonge kama shilingi ngapi?
Huu manake huu tulivyoongeongea ika kama 500,000. Ila 500,000 yenyewe nikamweleza kwa mzigo kama hapa 500,000 uongo. Kosa kosa 400. Kwa maana yake huu kwenye 400 kama unavyojua, ila kutoka na mimi mtoto wa mjini naweza nikazidisha 50, maisha mengine yakaendelea. Nikirudi kwa porojo vile nikaunga. Nikitoka hapo mimi mabonye kibao tu mtaani na vimba mimi tu. Ni wanangu kaeni hivyo hivyo.
Kwa hapo ndo unaenda kumchangamkia huyo mtu au vipi?
Na kumchangamkia fresh tu unajua. Kwa hiyo maana yake una vipengele gani mpaka sasa hivi?
Baridi.
Maana yake hapa mimi nataka nijichenge tena.
Ah, mimi sina vipengele vyovyote hapa, yeye sielewa hapa, naweza nikamsubiria hapa mdogo ji hapa.
Una vipengele au? Yeah.
Tuingie mazingira tukasabanze sabanze huko.
Yeah.
Mambo mengine yaende.
Baridi hapo bila kuchoka hapo hapa maana yake mida mida tutakutana hata jioni night nini ile.
Yeah.
Maisha kweli. Au kuna uchawi?
Hamna uchawi, sema ndo hivyo baridi. Kio porojo katimiza. Mzigo kaniambia naenda kuuza 200, kumbe unauza 450, unauza 500. Ananichukulia mimi sijui hela nini. Sasa nataka ubaya huu. 400, 450, 500 hela nyingi. Baridi nitakutana naye.
Shoga yangu ndo nimekuja hapa sasa hivi nataka hela yangu. Tena nataka hela yangu tu.
Hebu kwenda kwa hiyo ndo salamu au mwanamke mzima ovyo.
Hiyo salamu toka nipite na salimia hapo barabarani na nini mpaka sasa hivi. Sina shilingi 100 ndio maana nifuata hela yangu. Salamu kwangu mimi mzigo.
Hivyo wewe mwanamke gani usiokuwa na haya na usiokuwa na aibu wewe katika hii dunia ulimwengu? Unajiona nani kwani?
We dada we, toa hela si tuondoke, afu maneno mengine baadaye.
Sisi kazi yako tumeshaifanya. Tumeenda kumchamba, amechambika. Alafu sasa hivi kutoa hela unaita babaifwe, si ugaigai hatuwezi, toa hela. Yaani hapa sisi tumekuja hapa tunataka hela yetu tu.
Sina sasa mnasemaje?
Zitalika ngumi sasa hivi na kwenye hela sina udugu ndugu yangu. Naomba hela yangu. Nimeshakwambia naomba hela yangu.
Wewe dada, hebu usituchanganye. Sikiliza wewe. Toa hela.
Wewe hujanijua mimi vizuri, mimi ndo wana. Umenielewa? Wana nijua mtaa mzima hapa. Mimi nataka hela yangu. Shakwambia hivyo. Naomba hela yangu. Kabla hakijachafuka hapa, mimi naomba hela yangu. Yaani ulivyotaka mimi niende kumchamba pale, yaani ulivyonituma naomba nikamchambe vizuri. Mchambe mchambe karudishe bwanangu. Naomba hela yangu na expense zako jipya ndani kwenu, naomba hela yangu. Naomba hela yangu.
Hata aibu hana. Haya ovyo, hebu nendaga tena shika.
Nipe.
Kwenda huko.
Ah, wapi bibi?
Vipi mai wangu?
Poa, mambo.
Fresh, mambo mengine.
Shwari.
Lete habari, naona kama kuna neno hivyo ndio kuniambia.
Amna, ila nilikuwa nakwambiaje? Sasa hivi unaacha usela basi. Basi jaribu hata kuacha kidogo uuni. Wewe muda wote unatembea na mabegi, unabeba nini? Eh? Jaribu kuacha bana, mpaka watu sasa kufikiria vibaya mitaani. Afu kitu kingine, nataka bebi wangu uwe unapendeza. Sawa? Uwe unapendeza, yani unatupia pamba fulani hivi, si unajua mikato fulani hivi, yani hata kama tukitembea hivi inaonekana wale kweli wale wana kapo nzuri. Mpaka tena naanza kutaja na majina hapo, sijui nani, sijui kapo ya nani na ya nani. Mimi nataka mimi kapo yangu mimi naye ndio iwe mwanzo. Yaani watu wajifunze kupitia mimi naye, umesikia?
Nafurahi kwa kunionyesha upendo wako. Sawa, mimi nimekuelewa. Hivyo vyote nitajitahidi kuviweka sawa ili tuzidi kupendana na penzi letu kama walivyosema liwe la mfano. Watu washangae. Tuwe sisi ndo wale wale. Asante.
Alafu kingine.
Nini?
Kingine. Mimi nilikuwa nakwambia hivi. Pale kwenu. Mimi nilikuwa sitaki tena nije pale. Nilikuwa nataka uje uwe unakuja nyumbani. Kwa sababu pale kwenu pale mama yako mimi namuogopa.
Sijui kaniuza wewe.
Hamna. Sasa mimi ninavyokupenda tena afu nakuuza na muuzia nani? Nataka nipate shida.
Naijua hiyo. Unacheka. Unakaa mazuri hivi.
Hamna bana.
Ndio. Umesikia sasa mimi nimekuelewa mai wangu. Si unajua hivyo vyote ulivyovisema mimi nitavifanyia kazi. Ila sasa kuna kitu kimoja. Nitakuja kwako kulala. Ila sitokaa mwezi mzima na kuja kulala kwako tu, hamna. Si unajua kule kuna bi mkubwa kama wenyewe unavyosema. Alafu bi mkubwa yupo na dogo, yule dogo wenyewe kama unavyomuelewa, yani ile muda wote naye kaweuka. Ehe, kwa sasa ntemu nakuja kama kwako kulala wiki. Naweza nikakaa siku mbili tatu, mambo yanakuwa bia yani kabisa yanakuwa sawa vile. Au unaonaje swala hilo?
Sawa, mimi hata kama kuja kukaa siku mbili siku tatu sio mbaya. Nitalizika tu.
Yaani mimi ndo nakupendea wewe hapo kitu hiki Yaani wewe kila kitu sawa.
kimoja.
Yaani sio mtu akupinga pinga. Ni chumba sasa kidogo.
Action.
Kuna mtu kazingi?
Allah. Bwana vipi?
Kazingi. Hamna.
Allah. Wewe ulipoishi yani. Uko ushaipata ndugu yangu?
Sana muda mwingi.
Yaani popalila popalila nyingi. Anamwaga kuku mchele eh. Una huyu bwana mimi nikiwa naongea ukiniambia sikiliza hivi unakuwa unanipoteza.
Yaani umevaa hivyo kofia vyako za wanawake vako vya shilingi 6,000 6,000. Sisi tunakula vyote.
Sina Allah. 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 Hiyo michongo ya tamaa unajiongezaje sasa? Kiza sasa nikwambie.
Mimi na bwana tumepiga mchongo, alafu mchongo umekamilika, umekuwa rebi uka.
Ambao haeleweki kabisa tofauti unataka
Na mzigo sio unataka mzigo wako kamili. Au wewe ulitakaje?
Ya.
Safi. Zombi sitaji, yani zombi mdogo mdogo tunaishi na wewe. Mungu wangu samani.
Mama Halima apende kuongea sana, nishastukia.
Mama Halima yeye
after shot.
Nianze huyu mimi.
Anza mwanzo, anza mwanzo. Wewe hapo.
Mimi.
Mwanzo mwisho.
Sasa wewe hapo kuna baya gani? Wewe tulitoa kazi. Ulipotoa kazi tunataka pesa yako. Au? Sasa subiri mzigo wako uje. Ya kwake yeye kawaida. Jamani mimi naumwa kichwa, sio siri. Yaani sielewi.
Mpe maneno, mpe maneno.
Amna, yani kuna jinsi hapo kuna kichwa changu kishakoroge, kuna mawazo yangu tu
Umeingia kwenye mfumo.
Amna, sijaingia kwenye mimi sikosei kuongea. Wewe unakosea.
Mimi wewe ukosei. Sawa. Utasafiri sasa hivi.
Wewe unaona cha ajabu kitu gani? Yesu kafanya kazi yake na hela yako ulitaka zinapatikana.
Wanakuja kutupigia kelele sasa hizi hapa, sisi tumepumzika
mbele yangu. Ndio maana ukaambiwa tamba pande zako.
Zangu tambi.
Ndio maana ukaambiwa tamba pande zako, pande zangu.
Nani hapa tumekosea?
Ndio.
Leo tumekosea.
Ndio.
Wote.
Sasa urithi unaanza kukamilika. Na warithisha afu mimi naacha kabisa.
Wewe itakuwa huyo anatuokota nyota. Anatuokota nyota.
Okay, stand by.
Stand by. Stand by. Ndio maana ukaambiwa tamba pande zako, tambe.
Pande zangu tambi.
Tawile, tawile.